Tena katika habari kwa ufupi toka hapa Channel 10. Msomaji wako ni mimi Mesha Kinzoa. Ukiukwaji wa taratibu za usalama barabarani, rushwa na uonevu ni miongoni mwa adha walizodai kukumbana nazo madereva wa daladala jijini Dar es Salaam, wakipongeza hatua ya serikali kuisimamisha kampuni ya udalali ya Majembe kujishughulisha na ukamataji wa magari. Baadhi ya madereva na wafanyakazi wa mabasi hayo waliohojiwa na Channel 10 wamelalamikia uonevu uliokuwa ukifanywa na kampuni ya Majembe kama vile utozwaji wa mkubwa wa faini.
Ajabu ajabu, kwa kweli serikali imefanya jambo la maana na kuliangalia hilo. Sisi wafanyakazi hapa tunashukuru kitendo kilichokifanya, na pia wangejaribu tu kuangalia wenye uwezo na watu waadilifu wenye uwezo wa kufanya kazi kama ile, sio watu kama wale watu wanakuja wakiwa na masuala ya rushwa ni pamba moto. Maana yake unakuta
Taasisi ya mifupa Muhimbili MOI imeomba watu waliopotelewa na ndugu, jamaa au marafiki kufika kuwatambua baadhi ya wagonjwa ambao kwa takriban mwezi mzima hakuna taarifa zao kamili kwa kuwa hawajitambui na wamelazwa chumba cha wagonjwa mahututi ICU. Afisa uhusiano jamii wa taasisi ya MOI Mwamini Kingomela ameiambia Channel 10 kuwa kuanzia Disemba 31 mwaka jana mpaka jana kulikuwa na jumla ya wagonjwa 42 kutokana na ajali mbalimbali zilizohusisha magari, pikipiki, baiskeli na nyinginezo.
Nzuri, ila tunawahamasisha Watanzania ambao hawajaona ndugu zao wapite mahospitalini, wanaweza wakawakuta, kwa sababu tuna watu ambao hawajitambui na mpaka sasa hatujajua majina yao. Kwa hiyo tunawahamasisha wapite kuja kuona labda kuna ndugu.
Serikali imeelezea dhamira yake ya kuhakikisha kuwa bidhaa zote zinazoingizwa hapa Tanzania kutoka nje ya nchi zinakuwa na ubora na kuhakikisha kuwa inapunguza kiwango cha usafirishaji wa bidhaa ghafi nje ya nchi. Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Cyril Chami amesema hayo wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere, ambapo kabla ya kuelekea nchini India kwa ziara ya siku 7 ambapo atahudhuria maonyesho ya kimataifa ya biashara.
Yaani hakuna nchi nyingine ambako mali inatembea kati yake na Tanzania kama India. India ndio inaongoza. Na kazi tunaenda kufanya sasa hivi ni kuongeza ile kasi iwe kubwa zaidi.
Serikali ya Sudan imesema itaheshimu maamuzi ya raia wa kusini mwa nchi hiyo wanaotarajiwa kupiga kura ya maoni kwa ajili ya uanzishwaji wa taifa jipya upande huo wa kusini mwa Sudan. Balozi wa Sudan nchini Uganda, Hussein Awadari, amesema nchi yake itashirikiana na raia wa Sudan Kusini kuhakikisha kuwa wanaishi kwa amani, umoja na mshikamano. Kuundwa kwa taifa la Sudan Kusini kunatarajiwa kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa miaka kadhaa hivi sasa. Baraza la Kidini la Uganda limekutana na wagombea wa urais wa Uganda kwa lengo la kuhakikisha kuwa uchaguzi mkuu wa nchi hiyo unakuwa huru na wa haki. Viongozi hao kwa pamoja wamejadili kuchelewa kwa daftari la kupiga kura pamoja na kutolewa kwa vitambulisho vya kushiriki kupiga kura. Aidha, kiongozi wa baraza hilo Askofu Zack Niringiye amewataka wanasiasa hao kuhakikisha uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi ujao unakuwa wa amani. Mwisho wa habari kwa ufupi, mpenzi mtazamaji, kutoka hapa Channel 10. Mimi na wewe mpenzi mtazamaji tukutane tena hapo baadaye katika habari za michezo na burudani, na kusihi endelea kuwa nami.
Iwe inahusu mtu mmoja, jamii au hata taifa zima, tajiri au masikini, hapa nchini au kwingineko, kwetu sisi ni habari. Tutaitangaza bila upendeleo.